Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari na wakazi mnaokaa pembezoni mwa bahari mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida ya nyakati kama hii. Ulikuwa na mimi Mariam Phares.